Hello mabibi na mabwana, mimi naitwa Christina Shusho. Karibu katika Hekima za Bitina. Leo nina mada nzuri, nina jambo zuri ambalo ninataka tushirikishane na naamini jambo hili litakuwa msaada kwako wewe uliye na ndoto, kwa sababu napenda sana kuaddress vitu kwa watu walio na ndoto. Watu walio na ndoto ni watu ambao wana discipline ya maisha na wanapambana kuhakikisha kwamba kuna mahali wanaweza kufikia. Najua una ndoto ya kuwa mtu fulani, najua una ndoto ya kuwa diwani. Ukishindwa sana kuwa mbunge, at least uwe diwani. Najua una ndoto ya kuwa waziri. Najua una ndoto ya kwenda juu, kujikuta na wewe at least some point umekutana na wakubwa. Leo nimekuja kwa ajili yako nikwambie tips muhimu zitakazokusaidia ili uweze kufikia hiyo level. Na hii sio kwa mwanasiasa tu, vyovyote vile, kwa sababu hata kama ungekuwa mpiga picha kama wanangu wanaonishuti hapa, kuna siku wangetamani wawe kwenye crew ambayo inampiga picha rais, wawe kwenye crew ambayo inazunguka na viongozi. Yani katika ngazi yoyote na profession yoyote unayoifanyia kazi, kila mtu anataka ajikute yuko juu na yuko kwenye level ya kufanya kazi na viongozi wakuu. Najua una ndoto hiyo, na leo nimekuja nizungumze na wewe. Mungu anapenda sana watu walio na ndoto na maono na mipango ya kwenda juu, ya kuinuka, kwa sababu mara nyingi hao wanakuwa na discipline kufikia pale. Mungu anapenda sana watu wa aina hiyo. Na kazi ya kwanza Mungu anayoifanya akishaona na kutambua kwamba una matamanio fulani, una ndoto fulani, anaweka katika mazingira ya kukutengeneza. Mungu anakuweka katika mazingira ya kukutengeneza. Kwa nini akutengeneze? Kwa sababu anajua unakoenda kuna vitu vingi muhimu ambavyo unabidi uende kuvisimamia na kuvifanya, ambavyo huwezi kwenda kujifunza ukiwa pale. Utalazimika ujifunze ukiwa huku chini. So wakati mwingine Mungu anachukua muda mwingi kukuchelewesha usiwahi kufikia pale unapofika. Sio kwamba hataki ufike haraka, lakini anataka uwe umefunzwa ya kutosha. Na moja ya kitu ambacho nitaimention siku ya leo ni kwamba kabla ya kufikia watu wakubwa, watu ambao Mungu amewainua, kuna principle ambayo ipo. Kumbuka, kiongozi, tuchukulie rais, anapoongea na wananchi, anapohudumia wananchi wa nchi yake, waziri mkuu anapokuwa anazunguka anaenda huku, wananchi wanamuona kwa mbali, wanamsikia kwa mbali, yani wanamkaribia ni wale wachache, na wakimkaribia ni mara moja tu. Ila ana watu ambao anakaa nao muda mrefu, wanaompangia mipango, wanaoandika hotuba zake, wanaofanya nini. Wale watu wanaomhudumia rais, watu wanaomhudumia waziri mkuu, watu wanaomhudumia waziri, wanamjua waziri au wanamjua rais zaidi kuliko wananchi wanavyomjua. Kiongozi akikasirika, hawa watu walio karibu yake wanaomsaidia wanamjua wanafanyaje. Kiongozi akiwa na mapungufu yake, labda kama ni mtu wa mamud, kama labda ni mtu wa hasira, kama labda ana vitabia vyake vingine vingine kama mwanadamu mwingine yoyote, watu wa karibu ndio wanaojua udhaifu wa kiongozi yule, tofauti sana na wananchi wengine, kwa sababu hawa wananchi wako mbali, hawawezi kujua vile vitu vya ndani. Sasa nini ninachotaka kuzungumza ni kwamba Mungu anapokupa nafasi ya kuwa karibu na kiongozi, lazima awe ameandaa watu, uwe mtu ambaye umeandaliwa kujua kuchukuliana na udhaifu wa kiongozi, kwa sababu kiongozi ni mwanadamu kama walivyo wanadamu wengine, wana mapungufu kama wanadamu wengine wote walivyo na mapungufu. Tabia za wanadamu wengine ndivyo ilivyo tabia ya kiongozi. Sasa wewe umepatiwa nafasi ya kuwa karibu na kiongozi. Laiti kama umefika katika hiyo nafasi na hukuandaliwa vilivyo, utachukua muda mfupi sana, utamess. Utamess kwa sababu gani? Wengi wanawaza kiongozi ni malaika, kwamba yeye hawezi kufanya vitu vingine vya kibinadamu kama walivyo. La hasha, kiongozi ni mwanadamu, lakini Mungu anaruhusu azungukwe na watu wasaidizi wale ili waweze kumsaidia, of course.
Na sasa wale watakaopewa nafasi ya kuwa karibu na kiongozi lazima wawe wameandaliwa, kwa maana akiona upungufu wa kiongozi yeye ndo wa kumfunika, akiona kiongozi yeye ndo wa kumfunika, kwa sababu wewe umepewa dhamana ya kumjua kiongozi zaidi kuliko wananchi wengine yote. Nini ninachotaka kumaliza nacho ni kwamba unachelewa kufikia unapotaka kwenda ni kwa sababu Mungu anataka ujifunze, ili ukifika pale kuwa karibu na kiongozi uwe mtu sahihi. Sasa kama umepewa nafasi kuwa karibu na kiongozi, sasa chochote unachokiona jamani leo jamani, yani mkuta analia na maana na analia, unaanza kupiga simu, alikuwa analia leo, wewe unadhani utafaa kuwa hapo? Kwa sababu hata kiongozi wanalia nao wana depression, nao wanapitia nyakati ngumu sana. Viongozi wanapitia nyakati ngumu. Sasa kutoka yani hapana, leo nimemkuta leo yani leo sikutegemea jamani, yule sijategemea. Yani kumbe hata we hautakaa hapo. Ni kwamba utaingia siku mbili tunakuona huyo umetolewa, huyo uonekana. Na sisi wote tulishashangilia kwamba mwenzetu Mungu ameinuliwa. Hukai na huwezi kukaa kwa sababu hukufundishwa ya kutosha kukaa karibu na viongozi. So I'm just here kukuambia tu kuna vitu ambavyo inawezekana vinachelewa, ni kwa sababu Mungu anakufundisha kwamba utakapokuwa karibu na viongozi uweze kubehave, uwe mtu mwenye star, uwe mtu ambaye uko pale kuhudumia viongozi ukiwa unajua ni wanadamu, wana mapungufu, na wewe utakuwa ndio cover yao. Cover ya mapungufu ya viongozi ni wewe uliye karibu na kiongozi. Jifunze ku shut your mouth, jifunze kuwa na adabu, jifunze kuwa na hekima na busara, lakini jifunze namna ya kumfunika kiongozi wako. God bless you so much. This is Christina Shusho and this is Hekima za Bitina. Bye bye.